Tuangalie neno la Mungu ambalo tutalipata neno kuu la Jumapili ya leo. Neno kuu la Jumapili ya leo tarehe 21 iko kwenye Zaburi tuliyoisoma, Zaburi ya 62 mstari ule wa 8. Ndo neno kuu la Jumapili ya leo ama juma hili. Mahali hapo pameandikwa na mchungaji alisoma wakati tunaanza: enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio lenu. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Na ukisoma Kiswahili toleo lingine inasema hivi: enyi watu, mtumainini Mungu daima, mfungurieni Bwana yaliyomo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Ukisoma Kiswahili kingine kina maneno haya: enyi watu, mtumainini yeye wakati wote, miminieni mioyo yenu kwake. Kwa nimesoma matoleo matatu ya Kiswahili ambayo moja inasema ifunueni mioyo yenu mbele zake, mfungurieni Bwana yaliyomo mioyoni mwenu, miminieni mioyo yenu mbele zake. Na Zaburi hii tutashirikishana juu ya kichwa kinachosema kumtumaini Mungu siku zote. Kumtumaini Mungu siku zote au kumtegemea Mungu siku zote. Na mtunga Zaburi hii ni Daudi. Na anaposema kumtumaini Mungu ama kumtegemea Mungu, mwaka jana kanisa lilikuwa na kichwa kikuu kinachosema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Ilikuwa ni Mithali 3:5-6. Lakini mahali hapo ukishuka pana maneno yanayosema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Zaburi ya leo ambapo mtunga Zaburi anaimba akisema, enyi watu, mtumainini Mungu siku zote, mtumainini Mungu daima, mtumainini Mungu wakati wote. Uwe wakati wa usiku, uwe wakati wa mchana, uwe wakati wa mvua, uwe wakati wa jua, tunaitwa kumtumaini Mungu wakati wote. Kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu, Watanzania wenzangu, tunaitwa kumtumaini Mungu siku zote. Kwa nini tunaitwa kumtumaini Mungu siku zote? Wasomaji wa maandiko, ukisoma Zaburi ile ya 146 mstari wa 3 hadi wa 6, mahali hapo kwa kuchukua baadhi ya maneno Kuna maneno yanayozungumza, msiwatumainie wanadamu ambao hawana wokovu. Lakini ukiendelea na maneno mahali hapo panaeleza kwamba mtumainieni Mungu. Kwa mtunga Zaburi hii anatuonesha kwamba Mungu, ukisoma ile 62 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa 5 hadi wa 7, anaonesha vile ambavyo Mungu ni ngome yake, anaonesha vile ambavyo Mungu ni mwamba wake, anaonesha vile ambavyo Mungu ni jabali lake, na anasema kwa hiyo sitatikisika, sitaogopa, Mungu ni wokovu wangu. Kwa anaposema mtumaini Bwana wakati wote, ifunueni mioyo yenu, imimineni mioyo yenu, ifungueni mioyo yenu kwa Bwana. Kwa nini huyu mfalme Daudi anasema Mungu ni kimbilio lake? Kwa nini? Samahani mchungaji, nimependa kuja hapa, mtakuwa huru kuja, atakuja huku. Inawezekana kanisa, inawezekana atakuja huku. Asante sana. Kwa nini anaeleza kwamba kwake Mungu ni ngome, kwake Mungu ni jabari lake, kwake Mungu ndiko wokovu wake uliko? Huyu ni Daudi ambaye anaposema Mungu ni kimbilio. Huyu ni Daudi ambaye anaeleza juu ya Mungu kwamba ni mwamba wake, na mahala pa mwamba ni mahala pa kujificha, mahala pa ngome ni mahala pa kujificha, ni mahala pa makimbilio. Kwa nini anamweleza Mungu kama ni mwamba wake, ni ngome yake, ni jabali, ni mahala pa kujificha? Tukimrejea Daudi kwa nyuma, ni Daudi ambaye alipopita katika mazingira ya familia, wako watu ambao wanasema ni kama familia ilimuondoa katika idadi ya watoto. Kwa nini ameondolewa katika idadi ya watoto? Samueli ameenda katika malango ya kwake. Alipoenda kwenye malango ya kwake, wanapoletwa watoto ili mmoja atawazwe kuwa mfalme, baba amewahesabu watu waliopo tu, walioko machungoni, haoni kama mtoto mtu mwingine yupo. Hadi alipoulizwa Samueli, watoto wako wameisha wote? Kwa anapoeleza kuona kwamba Mungu ni jabari lake, huyu ni Daudi ambaye anamjua Mungu aliyemtoa machungoni. Maana kama baba yamkini hakumhesabia katika idadi ya watoto waliopo, ni Mungu tu alipoingilia kati kwenda kumfukunyua, kwenda kumtoa hata huko aliko kwako machungoni. Huyu ni Daudi ambaye hata alipokuwa machungoni anaeleza akisema, hata nilipochunga machungo, simba na dubu walipotamani kurarua mifugo, Mungu aliweza kunisaidia kupambana na simba na dubu. Kwa anapoeleza namna ya kumtumaini Bwana, anamwelezea Mungu aliye jabari lake ambaye ameona akimsaidia, anakielewa anachokizungumza. Huyu ni Daudi ambaye hata taifa la Israeli lilipotukanwa chini ya mfalme Sauli, enzi za vurugu za Filisti chini ya kamanda Goliath, hata taifa lilipotukanwa na wakati kaka zake wanaogopa, na maandiko yanaeleza huyu Goliath ilikuwa pande la mtu, na kama pande la mtu, na huyu ni kijana mdogo, na kaka zake walipofyata mkia, lakini yeye akasimama akasema, yule Mungu aliyenisaidia kupigana Na simba na dubu ndiye ambaye atanisaidia hata kukua wewe Goliathi. Huyu ndiye Daudi anapozungumza kwamba Mungu ni jabari langu, ni mwamba wangu, ni tumaini langu. Analijua analolizungumza kwamba huyu ni Mungu anayesaidia, na kama ni Mungu anayesaidia, maana na hata alipomjia Goliathi akasema, ukinijia kwa silaha kubwa, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Huyu ni Daudi anapotaka kumtambulisha Mungu kwamba na ninapokujia wewe Goliathi, dunia na ijue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapoeleza namna ya kumtegemea Mungu, anapoeleza namna ya kumwamini Mungu, ziko nyakati katika maisha ya kawaida mtu anamtegemea mume, mtu anamtegemea mke, mtu anamtegemea mwajiri, mtu anategemea chama, mtu anategemea jeshi, mtu anategemea majirani, mtu anategemea nguvu za giza. Lakini Daudi anasema Mungu ni mwamba wake, Mungu ni tumaini lake. Na hata hivyo ndo maana nakuja na mstari huu wa 8, enyi watu mtumainini Bwana siku zote, enyi watu muaminini Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ameona matendo makubwa ambayo Bwana amemtendea, anasema sitatikisika, sitaacha kumtumikia Bwana, maana amemuona Bwana akimsaidia. Nikuombe mtumishi wa Bwana, kama umemuona Bwana amekusaidia, kama umemuona Mungu amekusaidia, usiache kumtumikia huyu Bwana kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa muda wako, usiache. Kwa nini? Umemuona Bwana akikupigania katikati ya vita, katikati ya ghasia. Huyu ni Daudi, hata alipopigana na kumpiga Goliathi, yule Sauli alipoona anamshangilia Daudi, wivu ukaibuka. Oh, unaweza ukafanya mazuri, lakini wivu unaibuka. Lakini Bwana aliye mtetezi wa wote aweze kukutetea katikati ya wivu, maana unakuwa umefanya kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana Daudi anasema Bwana ni kimbilio na nguvu, ndiye msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Kwa wivu umeibuka, hata Sauli anatamani kumuua, maana kaona sifa nyingi zinamwendea kijana, anatamani kumuua. Ashukuriwe Bwana, katikati ya mauaji utetezi unajitokeza. Yuko mtoto wa Sauli akamwambia babake, usimuue, ni kijana hana shida. Oh, viko vita vinafanya kwa siri, lakini huko huko wako wanaosimama wakiinuka kama watetezi wako, na ndiye Mungu anayeinua katikati ya vita. Na ndio maana Zaburi ile ya 35 imeandikwa, e Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, maana Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo anapozungumza kwamba enyi watu, angekutana na watu wa Vingunguti pale kwenye enyi watu, angeweza kusema enyi watu wa Vingunguti, enyi Tanzania, enyi jimbo la Mashariki, enyi Afrika, mtumainini Bwana. Na kwa nini anasema ifunueni mioyo yenu? Anaposema ifunueni mioyo yenu, ungekuwa umekutana na Yoeli 2:13. Yeye Yoeli anaeleza, lalueni mioyo yenu, si mavazi yenu. Kwa anaposema ifunueni mioyo yenu, kwa nini tuifunue mioyo yetu? Ungekutana na Hana katika ile Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15, ungekutana na Hana ambaye wengine Walipomuona ni mlevi, wengine walipomuona amechanganyikiwa, lakini yeye akasema, nimemimina moyo wangu kwa Bwana, maana mimi ni mwanamke mwenye uchungu, ni mwanamke mwenye maumivu. Maumivu unapokuwa nayo, unamimina moyo wako kwa nani? Unamwambia nani? Hana akaumimina moyo wake kwa Bwana na akasikia Bwana kila alichokimimina. Hata kama sauti yako haisikiki, lakini funueni mioyo yenu kwa Bwana. Tunaitwa kufunua mioyo yetu kwa Bwana, sawa sawa na Filipi ile 4:6 anasema haja zenu na zijulikane na Bwana. O, ziko haja zinajulikana na baba mkwe, ziko haja zinajulikana na kituo cha polisi, ziko haja zinajulikana na majirani. Lakini unapofunua moyo, unapomimina moyo, haja zetu na zijulikane na Bwana. Kwa nini? Ndiye anayejishughulisha na mambo yetu, mambo ya afya, mambo ya uchumi, mambo ya mahusiano. Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Na hata leo nimesikia kiongozi akihamasisha Jumapili sikukuu ya wakili, na si hapa, ni popote. Huyu Mungu anayejishughulisha na kazi za kwake, tukiifunua mioyo yetu kwake, na ndiye anayejishughulisha na mioyo ya watu. Japokuwa Yeremia ile 17:9-10 akieleza juu ya moyo wa mwanadamu ulio na udanganyifu, lakini ndiye Mungu huyo huyo anayeuchunguza moyo. Moyo unachunguzwa na Mungu ambaye tunaitwa kumimina kwake. Akiuchunguza moyo wangu aone iko haja, uko mzigo, iko shauku kutamani cha Bwana kisonge mbele. Mioyo yetu tuimimine kwa Bwana. Nikashangaa siku moja Mungu alipomwambia Musa katika ile Kutoka 25:1-2 akisema, utanitwalia sadaka kwa kila mtu aliye na moyo wa kupenda, akisema ifunueni mioyo yenu. Manake ndani ya moyo ndiko kuna chemichemi ya kila kitu. Kwa tukiifunua mioyo, naipenda ile Zaburi ya 19 mstari wa 14 inasema, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Kwa ndani ya moyo yako mawazo, unafunueje mawazo ulionayo? Tutayaona kufunua mawazo yako katika kusema, tutayaona kufunua mawazo yako katika kutenda. Na ndio maana wasomaji wa maandiko, ile Matendo ya Mitume 5:1-11, wenzetu Anania na Safira katika kuifunua mioyo yao wameuza kiwanja, wakaonesha vile ambavyo mioyo yao wameifunulia upande mwingine. Na ndio maana Petro akauliza, kwa nini shetani amekujaza uongo ndani ya moyo wako? Kwa nini umefanya namna? Moyo ndio kafanya wabadilishe dhamira. Kwa tunapoitwa namna ya kumtumaini Bwana na kuifunua mioyo yetu kwake, ni namna gani tunamwambia Bwana tuko wazi, tu watupu? Ni namna gani tunaonesha dhamira yetu? Na leo mmeonyesha dhamira njema kwamba Bwana tunaifunua mioyo yetu kwako, hata mvua inyeshe tuje tumeroa, tunaifunua mioyo yetu kwako. Ni indiketa mojawapo ambayo inaonesha pamoja na hali ya hewa kuyumba, lakini unaonesha matendo kwamba ninaufunua moyo wangu kwa Bwana. Na tunapofunua moyo wetu kwa Bwana, na ndiye Mungu anayejishughulisha na mioyo yetu. Nikashangaa siku moja akaongea maneno magumu katika ile Mathayo 5:8, akasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa Daudi anapotuambia namna ya kumtumaini Bwana na kuifunua mioyo yetu kwake, anauangalia moyo ulio safi kwa ajili yake. Nikashangaa na akasema siku moja kwenye Mathayo hiyo hiyo ile 15:8-20 na 19 pale, akieleza kwamba Kinachotoka kwenye moyo ndicho kinaleta unajisi. Kwa ndani ya moyo tunapofunua, unaeleza nini kwa ajili ya Bwana ambacho utaonesha ili cha Bwana kifanikiwe? Na somo tulilosoma ile la Yona 3:1-5 na 10, na ukisoma mistari yote hapo katikati, inaonesha hao watu walipokuwa na maovu, lakini walipotubia, walipoifunua mioyo yao kwa Bwana kwamba Bwana tumekosa, Bwana tumefanya dhambi, Mungu mwenye rehema akarehemu. Enyi Watanzania wenzangu, tuifunue mioyo yetu kwa Bwana, na hali ya hewa, mvua zinazonyesha, kila kinachotokea, tunamwambia nini Mungu anayetawala jua, anayetawala mvua? Tunamwambia nini Mungu? Ni nafasi ya kwetu kumwambia Mungu. Tunamwambia nini Mungu? Dunia ikieleza juu ya mambo ya ushoga, tunamwambia nini Mungu? Tunaifunueje mioyo yetu kwa Bwana? Oh, siku moja nikawaambia watu, mida mingine twaweza kuitwa watu wa geti kali, lakini Mungu asipojishughulisha na mambo yetu na watoto wetu, kuitwa mtu wa geti kali haiwezi kusaidia kitu chochote, bali tunaitwa kumtumaini Bwana na mioyo yetu kuifunua kwake, kwa maneno, kwa matendo, kwa kuwaza. Kwa Daudi anawaambia hawa watu, amemuona Mungu akimtetea katikati ya vita, katikati ya wivu, katikati ya kusahaulika, lakini amemuona Mungu. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu kwamba yako mazingira ambayo yanakuwa magumu, endelea kumtumaini Bwana, endelea kumtegemea Bwana. Ni Mungu asiyenyamaza. Na kwa nini anawahamasisha wamtumaini Bwana? Maana yeye ana pumzi yetu, na kama ana pumzi yetu, aliye na pumzi yetu ana maisha yetu. Sana vile tunaongea na watu kwamba kiongozi ana sehemu ya maisha yako. Na hivi tunavyojiandaa kuchagua uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna wengine wanampuuza mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali za mtaa, kiongozi awaye yeyote, na hata mwaka kesho atakapokuja kwa ajili ya wabunge, madiwani na rais, unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kiongozi awaye yeyote ni sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya maisha yangu. Kwa nini? Yako maamuzi ambayo anaweza kaamua yakakubariki, yakanibariki, yakaniathiri. Ninafunueje moyo wangu kumwambia Bwana, kwa ajili ya hili tunakuhitaji Bwana, kwa ajili ya hili tunakungoja Bwana, kwa ajili ya hili tunahitaji msaada utokao kwako. Na ndio maana nasema Mungu ni kimbilio letu lililo salama. Mungu ni ngome yetu wakati wa upepo, wakati wa dhoruba, wakati wa vita. Mungu aendelee kuwa msaada wetu. Kila kitu kikinyamaza, Mungu aendelee kuwa msaada wetu. Uliowategemea wakinyamaza, Mungu aendelee kuwa msaada wetu. Kwa nini? Kwa sababu wako watu, ziko nyakati wanaweza wakanyamaza, lakini Mungu kamwe hawezi kunyamaza. Ndiye ambaye tunaitwa kumtumaini huyo, kumtegemea huyo. Na kama unamtegemea huyo, vya kwako vyaweza kunyamaza, lakini cha Mungu kikisimama, na Mungu hawezi kunyamaza, kitasimama tu. Kwa nini? Maana nimeinua mawazo yangu kwake, nimeinua dhamira yangu kwake. Niwatakie baraka za Mungu, niwatakie neema ya Mungu, niwatakie mshikamano, niwatakie kuchukuliana, tukimtumaini Bwana, tukimtegemea Bwana, tukikimbilia kwa Bwana. Kimbilia unapokimbilia, lakini tunalinganisha akiwaambia mtumainini Bwana. Angekuwa ni Joshua, yeye akatoa msimamo wake akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, hata kama wengine hamtaki, lakini wengine tutamtumikia Bwana. Angekuwa ni Elia, angesema mtasita sita katika mawazo mawili hatarini, lakini Mungu akiwa ndiye Mungu mfuateni, na Baali akiwa ndiye Mungu mfuateni. Lakini Daudi amenyosha, enyi watu mtumainini Bwana, ifunueni mioyo yenu, mimineni mioyo yenu kwa Bwana, maana yeye ni kimbilio letu.
Ile Mithali ya 16 ina maneno ambayo yamenibariki, na mahali hapo pana maneno ambayo ninaenda kuyasoma, na maneno hayo yako namna hii: Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ninaomba tusimame tupate kumkabidhi Bwana kazi zetu, tupate kumkabidhi Bwana mipango yetu. Iko mipango ambayo unayo wewe binafsi, iko mipango ulionayo kama kampuni, iko mipango ulionayo kama ushirika wa Vingunguti, iko mipango ulionayo kama mkurugenzi mahali ulipo. Lakini anaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lazima tuwe na maandalizi katika kila unachokifanya, lakini Mungu ndiye anayethibitisha na kukamilisha mipango yetu. Huu ni mwezi wa kwanza, ni tarehe 21, na mbele yetu kuna miezi hiyo 11. Tumkabidhi Bwana mwaka huu, miezi hii, na watoto wameenda mashuleni, tumkabidhi Bwana kwa viwango tofauti. Wengine wako chekechea, wengine wako shule za msingi, wengine wako sekondari, wengine wako vyuo. Tumkabidhi Bwana, tuifunue mioyo yetu kwake. Wengine tunaishi nyumba za kwetu, wengine ni nyumba za kupanga. Na ili upate usingizi, usingizi ni wa Mungu. Wakati fulani nikasema kitanda ni cha kwako, lakini usingizi ni wa Mungu. Na ndio maana wako watu yuko kwenye kitanda kizuri, lakini hapati usingizi, anameza hata vidonge. Ili upate neema kwa Bwana, mkabidhi Bwana mipango yako yote, na yeye itathibitika. Hii 2024 mkabidhi Bwana, na leo 21 tunamkabidhi Bwana kila mmoja mahali alipo, mnaofuga, mnaofanya biashara, mliojiajiri, mlioajiriwa. Hii 21 Januari 2024, na kama natutaka tuifunue mioyo yetu, tunamwambia tunakutumaini wewe, na wewe ni kimbilio letu. E Bwana, tunangoja msaada kutoka kwako. Cha kutumaini sina, cha kutumaini sina. Tutaimba beti mbili, alafu manake tunakuja mbele za Bwana kwamba tunakuhitaji wewe, kila mmoja mahali ulipo, Mungu akufanyie wepesi. Cha kutumaini sina, cha kutumaini sina. Wale wa kusifu na kuabudu karibu, ili tuifunue mioyo yetu, tumwambie Mungu kwamba tunakutegemea wewe, tunakuhitaji wewe, na mwaka huu tunauweka mikononi mwako mipango yetu, kila tulifanyalo likapate kufanikiwa, maana tunafunua mioyo yetu kwake. Afya zetu, uchumi wetu, mahusiano yetu tunamkabidhi yeye. Cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina, damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Kama yuko mtu liko jambo linamkatisha tamaa, limemvunja moyo. Kama yuko mtu ambaye liko jambo limemkatisha tamaa, limemvunja moyo, aje hapa mbele. Sijajua ni uchumi, ni afya, ni mahusiano, ni wivu, ni hasira, ni kukataliwa, lakini yuko Mungu aliye mwamba, aliye ngome, aliye msaada, aliye tumaini. Na ijulikane kwamba yuko Mungu anayetetea watu, yuko Mungu anayeheshimisha watu, yuko Mungu anayetoa kibali tena. Na kama unaona milango imefungika, oh, mwaka huu 2024 Mungu apate kufungua milango iliyofungika. Oh, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye kibali, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye kuwezesha wote. Kama yuko mtu liko jambo ambalo limemuumiza, Hana akasema nina uchungu moyoni, ninamimina moyo wangu kwako. Watu hawajanisikiliza, lakini akamimina moyo wake kwa Bwana. Na wengine wakafikiria amelewa, lakini akasema, e Bwana, e kuhani, mimi sio mwanamke mlevi, bali nina uchungu, nimemimina, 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 nimemimina roho yangu kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kuhani wako, mtumishi wako, Baba, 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 e Mungu, nakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Peke yako Bwana, tunaifunua mioyo yetu kwako. Kwa jina la Yesu tumelia vya kutosha. Katika jina la Yesu Kristo tumezunguka kwenye mlima huu vya kutosha. Wewe ni Bwana unayejishughulisha na mambo yetu. Wewe ni Bwana unayejishughulisha na fadhaa zetu. Wewe ni Bwana unayejishughulisha na mizigo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Pasaka, e Bwana, nakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nikiisemesha ardhi hii na anga hili. Watoto wako e Bwana wamekuja kwako, hawajaja kwa binadamu. Wewe ni Mungu unayejua maumivu yao, unayejua uchungu walionao, unayejua e Bwana mizigo walionayo. Kwa jina la Yesu Kristo anasema, e Bwana, nakuja mbele zako katika jina la Yesu. Nguvu zako zilizo katika damu ya Pasaka, e Bwana, zenye kuleta kibali, e Bwana, zenye kuinua tena, e Bwana, zenye kufuta machozi, na mwachilia mikononi mwako mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Umpe furaha ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana unayefuta machozi, naomba binti huyu umfute machozi, naomba umfute machozi kwa jina la Yesu, maana imeandikwa utatufuta machozi. Unafuta hata sasa. Leo ni tarehe 21, e Bwana, Januari 2024. Nakusihi Bwana kwa damu ya Pasaka, nakusihi Yesu kwa uweza wa damu ya Pasaka, umfute machozi mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, fanyika msaada, fanyika tumaini katika jina la Yesu Kristo. Natangaza baraka, natangaza kibali, natangaza baraka, natangaza kibali kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wa kiungu na uwe juu yako, baraka za Bwana na ziwe juu yako. Mungu asiye kugeugeu akukumbuke, Mungu asiye na mipaka akukumbuke, Mungu asiyepangiwa jambo la kufanya akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, mkumbuke mtoto wako, e Bwana, umtunze, imarisha afya yake, imarisha afya yake katika jina la Yesu Kristo wanasai. Nguvu za Mungu na ziwe juu yako, neema ya Bwana na iwe juu yako, kila unalohitaji Bwana akupe katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ndio naitunza watoto, vijana na wazee. Baba huyu namweka mikononi mwako, e Bwana, yako mambo alionayo yako moyoni mwake anayaleta kwako. E Bwana, sikia kilio aliyotonacho katika jina la Yesu Kristo, Ukatende, usikawie. Nguvu za Bwana na ziwe juu yako, kibali cha Bwana na kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kicheko, kibali cha Bwana na kiwe juu yako, mkono wenye neema na uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutunze, akupe uhai mrefu katika jina la Yesu Kristo, akutetee, akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotiae Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Neema ya Bwana na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye kibali, Mungu mwenye uwezo akutunze katika jina la Yesu. E Bwana, niko kwenye madhabahu hii, natangaza baraka, natangaza neema katika jina Yesu. Watunze watoto wako waingiapo na watokapo, mkono wako e Bwana uwawezeshe katika jina la Yesu Kristo. Wanaotihae analokuhitaji Bwana umpe majibu. Mtoto huyu namwachilia mikononi mwako, umpe akili, umpe kibali, umpe afya kwa jina Yesu, umpe siku nyingi katika jina la Yesu Kristo. E Baba wa milele, mtunze mama huyu, fanyika msaada, fanyika tumaini katika jina la Yesu Kristo. Umpe akili mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, mikononi mwako natangaza kibali katika jina la Yesu Kristo. Mungu kama uishiwe milele, na kusihi Bwana, ushirika huu na utamkia baraka zako, ushirika huu na utamkia neema yako, ushirika huu wachungaji waliopo na watakaokuja katika jina la Yesu Kristo, washikamanishe, litunze madhabahu hii Bwana, peke yako uwe Mungu. Wakumbuke walio na nyumba za kwao, wakumbuke waishio nyumba za kupanga, wakumbuke waliojiajiri na walioajiriwa e Bwana, wanakutumaini wewe, wanakutegemea wewe. E Bwana, kumbuka biashara zao, kumbuka mipango yao. Na mwezi ni wa kwanza e Bwana, uliyetupa kibali kufikia Januari hii leo 21 e Bwana, mikononi mwako wape riziki mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne hadi Disemba e Bwana, wape riziki ya kila siku, kila walifanyalo likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohai, listawishe jimbo hili, itunze taifa letu la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohai, tunaombea baraka majirani wanaolizunguka kanisa hili e Bwana, wakilala wape usingizi mzuri. Asante kwa ajili ya majirani zetu e Bwana, tunawatamkia baraka, tunawatamkia neema katika jina la Yesu Kristo. Wanaohai, uwe baraka kwenye madhabahu hii. Amen, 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 amen. Mungu awatunze, awape mahitaji yenu ya kila siku kwa jina la Yesu.